Maana tumeweka attention sababu sio watu wajifanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa Abuu Othman TV, leo tumepata bahati ya kupata wageni hapa nyumbani pa Abuu Othman ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Abuu Othman TV. Nimepata bahati ya kutembelewa na ndugu zangu. Kulia kwangu huko ni imamu mkuu wa Masjidi Nurul Yaqin iliyopo Golani Msewe Ubungo jijini Dar es Salaam, lakini pia yeye ndiye mkurugenzi wa Shime Online TV katika mtandao wetu wa YouTube. Lakini pia kushotoni kwangu tunaye ndugu yetu Al-Habib Darwesh Muhyiddin Ibn Sheikh Kudra. Yeye ni ustadhi, yuko kule Maramba Mawili, njia ya kwenda Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwa faida ya watazamaji na kwa wale wanaotufuatilia, watakuwa pia sura yake si ngeni, kwa sababu Ijumaa yetu ya leo yeye ndio alikuwa khatibu wetu na hutuba iliruka hewani. Kwa hiyo wale waliopata kufuatilia hutuba watasadiki haya tunayoyasema kwamba ni kweli ni mgeni aliyehudhuria hapa nyumbani. Na kubwa kuja kwenu ni kuleta ugeni huu pia na nyinyi muweze kutambua ugeni wetu huu, lakini hasatan ni kuhusiana na ndugu yetu aliyekuliani kwangu ambaye ni mkurugenzi wa Shime Online TV. Tumekuwa tukishirikiana tangu mwanzo mpaka kufikia hivi na tunataraji ushirikiano wetu uwe ni endelevu. Sasa Allahumma amin. Sasa tukawa tunapanga mara kwa mara ni lini tutaweza kutambulishana katika kazi zetu hizi za kimitandao, katika hili la kueneza dawa ya Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia pamoja na utafutaji wetu. Sasa tumekuwa mara kwa mara tunafanya kazi kwa wingi. Kuna watu wanaotazama Shime Online TV, wale mashabiki na wapenzi na wafuatiliaji, na wale wanaotazama Abuu Othman TV, mashabiki, wapenzi na wafuatiliaji, huwa wakayaona tu yale mambo kwenye simu zao katika mitandao ya YouTube na wapi, Facebook wapi, lakini hawajui nyuma ya pazia ni kina nani wanayaendesha hayo. Mara kwa mara huwa nikatokea tu mimi kwenye vyombo vya habari kama hivi nikaeleza leo tuna hutuba au leo tuna hafla fulani, leo tuko wapi, tuko wapi. Lakini Shime Online TV naye mara nyingi akatokeza kwenye media yake ya Shime Online TV kwamba leo tuko hapa, leo tuko wapi, kesho kutwa tutafanya hafla hii, lakini kawa hatujui combination hii asili yake ni nini. Huyu bwana ni miongoni mwa watu ambao nashirikiana nao, ni mwalimu wangu kwa namna nyingine za kusema, lakini pia ni katibu wangu katika umoja wa walimu waliosoma madrasa za Tanga ambao wanaishi hapa jijini Dar es Salaam, katika umoja wa Jumuiyatul Al-Khairiyatu Al-Islamia. Huyu bwana ni katibu wangu mkuu, nikiwa mimi ni naibu katibu. Lakini huko ni mbali sana tumekwenda. Tukirudi kwenye haya yetu ya kimitandao, huyu bwana mimi ni mwenzangu, siwezi, sina ulimi wa kusema ni mwanafunzi wangu, ulimi huo sina, mbaki tu kusema mimi ni mwenzangu, yeye ndo atajua mwenyewe ajiweke nafasi gani, lakini mimi ni mwenzangu, tunashirikiana katika Shime Online TV, lakini pia tunashirikiana katika Abuu Othman TV. Kwa hiyo nimemleta kwenu katika ugeni wake huu, nimtambulishe, mumfahamu. Kwa majina anaitwa Ustadh Mwambo Shime, lakini hii Shime ndio imechukua icon ya TV yake ambayo ni Shime Online TV. Na kubwa ni kwamba watu wapate kumtambua, hasa nyinyi wafuasi wa Abuu Othman TV mpate kumtambua kwamba iko pia familia ndani ya familia ya Abuu Othman TV, iko familia nyingine inayoitwa Shime Online TV, mtambue hivyo. Na hata kwenye magroups yetu ya WhatsApp, Facebook, msije mkashangaa siku mkaona tunaposti posta za Shime Online TV, habari za Shime Online TV, mkaona kwamba mbona tunachanganyiwa.
taarifa kutoka familia mbalimbali. Hapana, hawa ni katika familia zetu ama ni katika moja ya matawi yetu. Kwa hiyo kwa nafasi hii ni niseme ndio nimemkaribisha, lakini pia nitamkaribisha tena ajitambulishe kwenu na aseme yale machache ambayo yatakayokuwa ni maoni yake ama ni azma yake ya mazima kwamba nitakapokaribishwa na Abuu Othman TV mbele ya wafuasi wake nitasema hivi. Kwa hiyo tumpe nafasi hii, mimi tayari nimemkaribisha tuweze kuzidi kushirikiana kwa sababu hatusemi kwamba ndio namkaribisha tushirikiane, tayari tutashirikiana tangu hapo, ila namkaribisha aingie katika uwanja wetu wa WhatsApp group ya Abuu Othman TV ili aweze kuingiza na kazi zake, nanyi wafuatiliaji wa Abuu Othman TV muweze kuzipokea kama mnavyozipokea kazi zetu na kazi zenu za Abuu Othman TV. Hivyo mkurugenzi wa Shime Online TV Ustadhi Mwambo Shime, fale tafadhal mashkuran wa mahjuran, uzungumze na wafuasi wa Abuu Othman TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala ma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii adhimu sana ambayo nimepewa na mkurugenzi ya kuelimisha kwenye magrupu yake kiujumla ya WhatsApp, Facebook na kadhalika, nionekane na mimi kama anavyoonekana yeye na niungwe mkono mimi kama anavyoungwa mkono yeye katika kazi zake zile. Kubwa kabisa ni kujitambulisha hilo ambalo mkurugenzi amelifanya. Mimi niseme tu, naombeni mnipokee na mnisapoti na mniunge mkono wa jitihada za kila aina, ushauri, fikra, maoni, lakini pia kuweza kusubscribe channel ya Shime Online TV ambayo ni mwana wa Abuu Othman TV. Hili ni jambo ambalo haliepukiki, halipingiki, na hatuwezi kusema hatuwasifii watu mpaka wafe. Sisi tunapenda tuwasifie watu wakiwa wako hai. Shime Online TV imetokana na Abuu Othman TV.
Alhamdulillah.
Na saha zake, miongozo yake, taratibu zake, ndio leo tumefikia hapa. Kwa hivyo wafuasi na wapenzi wa Abuu Othman TV, naombeni pia mlipokee hili la kunisapoti, sababu tunafahamu tayari Abuu Othman TV ni dubwasha kubwa, ni jude kubwa tayari, ishakuwa maarufu. Sisi ni watu ambao asfala safilin, lakini pia tunakuja, Mwenyezi Mungu pia anatuweka huko juu, lakini ili tuwe juu ni nyinyi wapenzi wa Abuu Othman TV kutusapoti, kwenda kule YouTube kuandika Shime Online TV ukaweza kutusubscribe ili tukazidi kuongeza na sisi wafuasi ambao tunatakiwa tuwapate katika chombo chetu cha Shime Online TV. Bila kupoteza muda, nitayaribu niloyasema. Nimshukuru mkurugenzi wa Abuu Othman TV kwa kunikaribisha na kunipokea na kuniunga mkono na kunisahihisha kwenye kila kosa na kunipa pongezi kwenye kila jambo ambalo kwamba nimelipatia. Bila yeye nikasema tusingefikia hapa. Na tumeumbwa hivyo kusaidiana, kutegemeana. Kila mmoja atumie fikra zake kumpa mwenzake. Usiwe ni mtu wa wewe kwa wewe. Tumia hadithi ya Mtume aliyosema haiba linasi ma tuhibu linafsika, inakaa nafasi yake. Kwa inshallah ni waombe wafuasi wa Abuu Othman TV na wapenzi watazamaji wa Abuu Othman TV, channel ya Shime Online TV pia imekuja mbele yenu, ombeni muisupport na kuipa kipaumbele na kuiunga mkono inshallah. Billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya utambulisho huo, na kama tulivyotangulia kusema awali kwamba ilikuwa ni hafla tu ya utambulisho, kutambulisha chaneli zetu ili wafuasi wetu mnaotufuatilia mpate kutambua kwamba mtu, kuna kawaida mtu anaweza akaruka YouTube akaona mimi sifati huku, basi ufahamu vile ukasema ufuati kwa Shime Online TV, basi ujue umemkataa Abuu Othman TV, hata kama wewe ni mwanafamilia sa wa Abuu Othman TV. Ili uzidi kutimia kuwa wewe ni mwanafamilia wa Abuu Othman TV, basi ufahamu kwamba kuna na Shime Online TV. Lakini baada ya kufunga hafla hii, Tutamkaribisha ustadhi hapa amalizie kwa dua ili Mwenyezi Mungu kwanza kabisa kwa hadithi aliyoitumia mkurugenzi wa Shime Online TV kwamba ahibba linnas, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema upendelee wapate wenzio lile ambalo walipendelea zuri ulipate wewe. Sasa wengi hii hadithi pia wanaifasiri vibaya kwamba penda upate watu jambo unalopenda, ikiwa unaolipenda wewe ni lile baya, manake utapenda wapate wenzio. Hapana, lile zuri unalopenda upate wewe, basi upendelee na wenzako nao walipate. Kwa hiyo twatanguliza nyinyi muombewe dua na Darwesh Muhidini ambaye yeye min ahbabi rasul hapa nchini Tanzania. Basi tunamkaribisha akuombeeni Mungu nyinyi wafuasi wa Shime Online TV na Abuu Othman TV, na kila mwenye kuitazama video hii ana haja zake mbalimbali. Wakati unaitazama nia yako wewe ipitishe, na imepitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali huku mwalimu atamalizia dua, na sisi baada ya kwamba mmeombewa nyinyi, na sisi tuna imani tutapewa hayo ambayo tumewaombea kwenu inshallah. Karibu ustadh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin.
Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta wa kaifa shi'ta innaka la ma tasha'u qadir.
Amin.
Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir.
Amin.
Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Allahumma ya muhawwil al-ahwal.
Amin.
Hawwil halana ila ahsanil hal.
Amin.
Bihawlika wa quwwatika ya azizu ya mutaal.
Amin.
Allahumma ya kashifa ad-dharra'i wal ba'sa ikshif anna al-bala.
Amin.
Allahumma ya kashifa al-bala ikshif al-bala.
Amin.
Rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Ilahi ya Karim, tunakuomba Mola wetu wa haki.
Amin.
Kwa kila mmoja wetu miongoni mwetu ambaye mwenye kutazama video hii.
Amin.
Ama mwenye kusikiliza video hii.
Amin.
Kwa kila mfuatiliaji na mfuasi katika chaneli zetu hizo mbili.
Amin.
Za Abuu Othman pamoja na Shime Online TV.
Amin.
Tunakuomba Mola wetu wabariki wote wanaofuatilia.
Amin.
Wajalie maisha yao kuwa ni yenye starehe na raha katika za dunia na akhera.
Amin.
Tunakuomba Ilahi ya Karimu tuepushe kudhalilika, kudhalilishwa na kujidhalilisha.
Amin.
Kunakotokana na riziki, Kudhalilika kunakotokana na maradhi, Kudhalilika kunakotokana na hasadi, Kudhalilika kunakotokana na madhambi tuliyochuma kwa mikono yetu.
Amin. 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 Amin.
Ilahi ya Karimu, tunakuomba barikie Viongozi wetu wenye kusimamia harakati hizi kwenye chaneli zetu hizi.
Amin. Amin.
Wape nguvu na uhodari katika kufanya kazi zao.
Amin.
Na kisha wabarikie katika kila nukta ya maisha yao.
Amin.
Wajalie wepesi katika kuziendea harakati zao.
Amin.
Wepesi wa kimali na hali.
Amin.
Tunakuomba Mola wetu wabarikie, wajalie kuwa ni katika wale ambao wanaowapeleka watu kufika kwako Ilahi ya Karimu.
Amin.
Tunakuomba Mola wetu taasisi hizi ama vyombo hivi vikuze, Viwe vyenye kutambulika, vyenye kujulikana katika ulimwengu wote duniani.
Amin. Amin.
Tunakuomba Mola wetu utusamehe kila tulipokukosea kwa siri na dhahiri.
Amin.
Utusamehe tulipokosea kwa kujua na kutokujua.
Amin.
Utusamehe tulipokosea kwa makusudi ama kwa bahati mbaya.
Amin.
Kwani sisi hatuna sifa ya ukamilifu, ukamilifu ni katika sifa yako.
Amin.